Mtu. Mimi na muujiza, mimi ni nabii, nimepewa mafuta na Bwana, nimepakwa mafuta, mimi ni mtumishi wa Bwana, umetumwa. Sasa kama ni nabii umetumwa na Mungu, lazima uhusike kuwafata watu kwenye sehemu husika. Mfano kama kuna watu wanazungumza hapa leo hii wanafufua. Sasa kama unafufua, hebu jaribu kufanya miujiza basi ndani ya hospitali, kwa sababu kuna wahitaji. Ukitaka kugundua kwamba ili kusudi kuokoa roho za watu wengi, kafanye muujiza wa kufufua ndani ya hospitali. Kuna watu ambao wana magonjwa au wamekufa ndani ya hospitali, kafanye miujiza humo, uponye watu magonjwa. Unajua Yesu aliwafuata watu wagonjwa. Alifanya miujiza ambayo yani sehemu mbalimbali alifufua watu. Na Yesu hakuwa na protocol ya kujitangaza kwamba mimi ni mtu fulani mtu fulani. Kutokana na nyenzo ambazo alikuwa anazifanya zilikuwa zinadhihirisha watu wakimtazama wanajua hakika huyu kweli anachokihubiri huyu ni Bwana wa mabwana. Umeelewa vizuri? Lakini sisi wenyewe leo tunahitaji kutumia nguvu nyingi na pesa nyingi kujiintroduce kwamba mimi wanijue mimi ni nabii, wanijue mimi na nguvu za Mungu, wanijue mimi na nini. Umeelewa vizuri? Ndio maana tumekosa kabisa ile nguvu ya Mungu. Tunaambatanisha vitu fulani, kwa mfano kama ni mafuta ya upako, tunaambatanisha labda vitambaa, tunaambatanisha, yani tunashindwa kuelewa kwamba jina la Yesu Kristo linatosha kabisa kuweza kufanya nini? Kuweza kuponya. Umeelewa vizuri? Ndio maana kwa sababu tumeshindwa kufata Biblia na kanuni ya Biblia, ndio maana tumetoka nje kabisa target ya injili ya Kristo aliyoileta. Kwa hiyo najaribu kuzungumza kifupi tu kwamba turudi katika Biblia kwamba Yesu alifanya nini na kwa nini Yesu alikuja hapa duniani na kielelezo chetu cha hapa duniani tumeachiwa tufanye nini. Lazima turudi kwenye Biblia kwamba Yesu alihubiri hivi na mitume walipoachwa na Yesu walihubiri hivi. Ngoja nikwambie target ya injili ina magrupu matatu. Injili ina magrupu matatu. Grupu la kwanza ni kuwafanya watu uwahubiri kwa ajili ya ondoleo la dhambi. Hiyo ndiyo target ya injili. Ehe. Jambo la pili ni kuwaponya wagonjwa na kuwatia moyo. Jambo la pili ni kuwaandaa watu kwa ajili ya ufalme wa mbinguni. Hizo ndio target za Kristo kumfanya kuja hapa duniani kuja kutufia. Hakuhubiri habari ya matoleo, hakuhubiri habari ya kupokea muujiza, hakuhubiri habari ya kujenga majumba, hakuhubiri habari ya kujenga magari katika ulimwengu, kununua magari. Umeelewa vizuri? Alihubiri habari ya watu waziache dhambi. Manake mtu unapoacha dhambi, manake kwamba chochote kile ambacho Mungu amekikusudia wewe ukipate, ni rahisi sana kukipata. Huwezi ukapata muujiza wa Mungu kama una dhambi ndani yako. Umeelewa vizuri? Kwa hiyo ndio maana kwamba lazima turudi katika msingi wa Kristo aliyokuwa anatuonyesha sisi kama watumishi wa Mungu. Tuenende sehemu sahihi ambayo tutaweza kufanya injili na watu wakaona kweli hapa tunahubiriwa injili ya kweli. Ni hivyo mtumishi wa Mungu.
Sawa sawa. Basi sawa Pasco. Turudi kwenye ajali. Baada ya kupata ile ajali pale, ilikuwaje? Ulikwenda hospitali gani? Nani walikuokoa pale kukutoa eneo lile la ajali kukupeleka hospitali?
Ya, kwa kweli baada ya kupata ajali pale kulikuwa na changamoto kubwa sana. Unajua, ngoja nikupe siri moja kifupi kwamba ajali hii imetokea, haikuwa ajali ya kawaida. Ni ajali ya vita ya rohoni kama unavyoelewa. Ni vigumu sana kupambana katika giza lililokuwa ni kubwa sana. Ulimwengu umefunikwa na giza. Kwa hiyo ina maana kwamba ajali hii ilikuwa ni ya kutengenezwa. Kwa sababu wakati niko Kigoma, walikuja hao watu nao wazungumzia sasa, manabii na mitume hao. Waliorganize sasa, manake wamenitafuta muda mrefu, wamenipigia simu muda mrefu, wamenipa vitisho muda mrefu, lakini nimepata ajali ni nyingi, sio hii. Ina maana hii imekuwa ni ajali kubwa katikati ya ajali ambazo nilizozipata. Sehemu nyingine ambapo Mungu kulikuwa na ajali kubwa, lakini Mungu aliniokoa. Sema hazikuwa kiki kama hivi. Umeelewa vizuri? Waswahili wanasema hii ni kiki. Umeelewa vizuri? Sasa ina maana kwamba ajali hii ilikuwa ni ajali imetengenezwa. Ilikuwa na maandalizi ya muda mrefu sana kutoka huko kwa shetani kwa mawakala wake. Kwa hiyo ajali ilipotokea pale, kiukweli kusudi la shetani ilikuwa ni kuniangamiza hapo hapo. Lakini mkono wa Mungu, kwa sababu nilikuwa bado sijakamilisha kusudi lake, Mungu alishuka pamoja na malaika zake. Na jambo la ajabu, ngoja nikwambie kitu kimoja. Wakati nimeanguka pale nimepata ajali, sikulia kuomba msaada wa mwanadamu. Nilianza kupiga magoti na kumwambia Mungu na kupaza sauti yangu na kumwambia Mungu, naomba unisaidie. Naomba uzuie hii roho ya mauti kwa sababu za msingi. Nilimwambia Mungu sababu za msingi ambazo nimekula kiapo na Mungu, nina mkataba na Mungu. Kwa hiyo niliamua kumkumbusha Mungu kwamba sihitaji kufa kwa sasa hivi kutokana na sababu hii na hii na hii. Kwa sababu Mungu ni mwaminifu, alifanya. Ndio maana unaona kwamba marafiki zangu hapa wamelala mauti leo.
Ni kwa sababu huenda kulikuwa hakuna mkataba, lakini pia naweza nikasema kwamba ni neema ya Mungu pia. Umeelewa vizuri, kwa sababu mimi sikumtendea kitu chochote Mungu, isipokuwa kuna mahusiano lazima ujue vizuri mkataba wako na Mungu ukoje, kwa sababu Mungu ni Mungu wa maagano. Inategemeana wewe umeagana vipi na Mungu, umekubaliana vipi na Mungu. Kwa hiyo Mungu unaweza kumkumbusha, kwa sababu anasema nikumbushe, na yeye anakumbuka. Kwa hiyo ajali ilipotokea ilikuwa ni ajali mbaya mbaya sana, isipokuwa ni mkono wa Mungu uliingilia kati pale, na Mungu akaniokoa kunipeleka mpaka hospitali ya Manyoni. Tulipofika Manyoni pale moja kwa moja tukafika mpaka Dodoma. Yeah.
So ukalazwa hospitali ya Dodoma wakati unapewa matibabu sasa ya nyonga pamoja na mfupa wa paja kama tulivyozungumza kabla ya hii interview. So ilikuwaje ukatoka tuseme hospitali ya mkoa wa Dodoma ukarudi Dar es Salaam?
Yeah, kwa sababu pale mkoa wa Dodoma katika hospitali ya General, nadhani ni hospitali kubwa sana kwa pale Dodoma. Waliponipokea pale walinifanyia operation katika upasuaji wa upande wa paja. Wakafanya upasuaji ambapo wameniwekea chuma kutoka kwenye nyonga na kwenda kwenye goti. Kwa hiyo waliunganisha kwenye goti pale ile chuma ambayo wameniwekea chuma ambayo itakaa ndani ya miaka hata 8 niko nayo bila kupata tatizo lolote. Lakini pia hata kwenye nyonga yangu hapa wamefunga chuma ambayo ina kwa sababu ile nyonga iliweza kufyatuka. Umeona vizuri. Lakini pia walifanya operation ya kupasua tumbo langu na kuweza kushona utumbo. Utumbo mdogo kwa sababu ulipasuka. Lakini pia walipasua lile tumbo tena kwa maana nyingine kwamba walishona ule mfuko wa mkojo ambao ulikuwa umepasuka mle ndani. Lakini sasa hawakuweza kufanya upasuaji ama operation ya kwenye kibofu huku chini sasa kwa njia ya mikojo, kwa njia ya mkojo kule. Hawakuwa na uwezo huo, katika vifaa hawakuwa navyo kule pale General. Kwa hiyo madaktari bingwa walijitahidi kwa namna ya tofauti sana kwa kweli. Ile hospitali ni hospitali ya mkoa, lakini kwa kweli ina madaktari ambao kwanza wana roho ya kimungu. Umeelewa vizuri. Wana hofu ya kimungu. Nafikiri pia kwa sababu walikuwa wanamhudumia mtumishi wa Mungu, ni kwa sababu Mungu aliweza kuleta uwepo wake kwa ajili ya kunipigania pale. Kwa sababu wale madaktari jambo la kwanza, ile siku ya kwanza kwa kweli walipata shida, kwa sababu ni siku tatu nimelazwa, yani ni kama siko duniani. Kwa sababu nilikuwa kabisa sijitambui, ni siku ya tatu ndo nikapata unafuu. Kwa hiyo baada ya pale unifanyia operation hizi, wakaniambia kwamba kwa kweli kutokana na hicho kibofu sasa, ili kukitengeneza uweze kukojoa kama kawaida, sisi hapa hatuna uwezo. Kwa hiyo ni muhimu tukuandikie discharge ambayo utaenda moja kwa moja mpaka Muhimbili ambayo ndio hospitali ya taifa. Kwa hiyo nilipoletwa hapa moja kwa moja kwenye hospitali ya taifa, kulikuwa na changamoto nyingi sana ambazo kikweli nikianza kuzizungumzia ni changamoto zinaumiza na ni changamoto ambazo zinaweza zikamaliza muda, kwa sababu ilikuwa tu shetani alivaa uhusika, alivaa mwili mojawapo ni wa kibinadamu. Alijaribu kutumia labda baadhi ya wauguzi, alijaribu kutumia labda baadhi ya madaktari, akavaa husika. Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi wa Mungu, niliweza kuona kabisa huyu shetani amevaa mwili wa huyu daktari, huyu shetani amevaa mwili wa huyu muuguzi, kwa sababu unaona kabisa hapo huyu ni shetani, unaona kabisa huyu shetani amevaa. Kwa hiyo nguvu ya ibilisi bado ilikuwa yakata tamaa, kwa sababu ngoja nikwambie, shetani sio mwepesi wa kukata tamaa. Kwa hiyo lengo lake alitaka kuja kunimalizia pale Muhimbili, lakini mkono wa Mungu bado uliendelea kunipigania pale. Na kuna madawa mengi ambayo yapo, shetani alitafuta mbinu maalum ya kuweza kuhakikisha kwamba hata zile dawa zinachanganywa katika mazingira ya kuniangamiza. Nataka nikwambie mkono wa Mungu unasema kwamba mtakunywa vitu ambavyo ni vya kufisha, lakini hamtazulika. Nataka nikwambie pamoja na hayo yote shetani aliyoyafanya, sikuweza kuangamia, mkono wa Mungu uliweza kuniokoa. Kwa hiyo ndivyo ilivyo nilipokaa pale Muhimbili, nimehudumiwa vizuri na madaktari ambao walikuwepo pale, baadhi ya madaktari walinihudumia vizuri kwa kweli, mpaka hapo wamepambania afya yangu. Lakini changamoto kubwa ambayo niliyoipata ni namna gani sasa ya kufanya operation kwenye ili tatizo nililo nalo. Vipimo vya kwanza walifanya. Walipofanya vipimo vya kwanza, kiukweli kila mmoja aliweza kustuka kwamba hii ni ajali ya namna gani. Umeelewa vizuri? Kwa sababu wanasema kwamba katikati ya ajali ambazo zinazungumziwa duniani kwamba haziwezi, ukipata hiyo ajali ukaumia kiasi hicho huwezi kupona.
Mojawapo ni ajali yangu mimi. Ehe. Manake wakati wanafanya vipimo vile vya mara ya kwanza, madaktari wenyewe bingwa wakastuka wakasema, kwa kweli jinsi ulivyoumia hivi, sidhani kama kwa kweli kama unaweza ukapata ahueni haraka haraka. Manake hapo unaweza ukafanyiwa labda operation ya kwanza mpaka hata operation ya 30. Yaani unafanyiwa hii inakataa, unafanyiwa hii inakataa. Sasa kutokana na hiyo hali, kiukweli majibu ya madaktari yaliweza kufanya akili yangu ikajam sana. Na wakati mwingine ambapo